Mimi ni Muislamu, nampenda Yesu, nampenda Muhammad, nampenda Ibrahimu, nampenda Musa, nampenda Elisha, nampenda Isaia, nampenda Enoko. Je, na wewe naye?
Pia mimi nampenda Mungu, nampenda Yesu Kristo.
Okay, sasa unaona wewe ni mtu mzuri. Mtu anayempenda Yesu ni mtu mzuri, mtu mwema. Sasa ndugu Bernard, mimi leo nimekuwa ni siku ya tatu niko hapa na namaliza leo mkutano wangu. Kesho Mungu akijalia nitakwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupeana neno la Mungu. Natoka hapa naingia mpaka Bomet. Bomet pale nakuwa kama siku mbili tatu, natoka hapo naingia town inaitwa Sotik. Sotik pale nikimaliza naingia Keroka. Ushaona? Keroka naingia Kisii, Kisii naingia Bosongo. Unajua Bosongo mzee wangu?
Mungu napaelewa.
Sasa unaona. Sasa sijui kama una swali yoyote ungependa kuuliza Waislamu, kwa maana pengine kuna yale matendo Waislamu wanafanya na wewe au juu unaona ai hawa Waislamu haya mambo wanafanya ni mambo kweli mazuri, ni mambo ambayo kwamba yapo katika vitabu. Ndio mimi nikasema hebu nikuulize kama una swali yoyote ungependa kuwauliza Waislamu.
Okay, kwa sasa sina swali lolote kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu mmoja.
Okay.
So sina swali lolote.
Mimi na swali fupi tu bwana ndugu yangu bwana Bernard. Unashiriki na kanisa gani? Umesema PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, kuna House of Yahweh, kuna Jeshi la Wokovu, kuna ile ingine inaitwa nini ile SDA, kuna SK, kuna Kaforonokia. Kaforonokia iko sehemu za Ukambani kule. Mtu akiwa mgonjwa hawampeleki hospitalini. Wanamuombea, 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 wakimwona amedhoofika sana, basi wanamnyonga, wanamzika ndani ya nyumba. Unaona bana eh? Kuna wengine pia vile vile Shakahola, unaambiwa ufunge mpaka umuone Yesu, yani ukufe. Ushanifahamu?
Fahamu?
Sasa wewe ni wagani mzee wangu?
Mimi nashiriki kanisa la CCI. CCI.
Oh, CCI mimi sijasikia hiyo ndugu yangu.
Mpya mpya.
Ni mpya. Sasa hebu sikia kitabu cha Mhubiri 1:9 inasemaje? Msomee.
Mhubiri 1:9
Anasema yake ni mpya. Teremka.
anasema yake, yani ni mpya. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 1:9 safi, nasema Mhubiri 1:9 nasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Maliza. Ndiyo. Maliza. Chini. Mpe. Mungu anasema hakuna jambo jipya chini ya nini?
Najua
Yaliyokuwepo ndiyo yatakayofanya nini?
yote ambayo yapo.
Lakini umesema hiyo yako ni gani?
Okay, ni dhehebu jipya lakini
Ajabu jipya, kumbe ilikuwa haipo eh? Na Mungu anasema yaliyokuwepo ndio yatakayokuwepo. Hebu sasa tuangalie yaliyokuwepo tangu zamani ni ipi? Matendo 15:21 ni gani ilikuwepo tangu zamani?
Aya 15:21 Matendo ya Mitume, wacha tumuonyeshe vizuri
Yes. Aone yalikuwepo ni gani?
yaliyokuwako tangu zamani. 15:21 Matendo ya Mitume, niko pale mwalimu, nasema kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi yao.
Inasemaje? Ndiyo. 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 Ampe. Musa anao watu wahubirie mambo yake tangu zamani. Usomwa katika nini? Utainua hapo na hiyo chuma tu kama ni juu. Unaona? Musa anao watu wahubirie mambo yake tangu zamani katika nyumba inaitwaje?
sinagogi.
Sinagogi. Na yaliyokuwepo ndiyo atakayofanya nini?
Kuwepo.
Na yaliyotendeka ndiyo atakayofanya nini?
Tendeka.
Wala jambo jipya haipo chini ya nini?
Ni ya jua.
Kumbe sinagogi ilikuwepo tangu zamani. Lakini sinagogi, ndugu yangu, mimi sifahamu, kwa maana Biblia ni ya Wakristo, Qur'ani ya Waislamu. Sasa wewe kama Mkristo nisaidie nini maana sinagogi, ndugu yangu?
Sasa bwana mkuu umenikuta off guard, unajua ni ile nimekuheshimu, kuna mahali nakimbia.
Usijali, mimi nataka nikupe zawadi uende nayo, ndio ukienda uende nayo kabisa.
Ya, kuna swali.
Sasa hebu muoneshe nini maana sinagogi, alafu nimpe zawadi. Sinagogi. Sinagogi,
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ala, Yesu kabila yake alikuwa kabila gani ndugu yangu?
Ni jiwe.
Alikuwa Jews, yani Myahudi, si kweli? Akapata Wayahudi wenzake wametengeneza nini mzee wangu?
Usifahamu.
Yaani hebu muoneshe.
Sinagogi.
Sinagogi. Asante. Ambaye sinagogi ni nini ndugu yangu?
Msikiti wa Wayahudi.
Ala, Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani my friend?
Islamu.
Very good. Kumbe Yesu alikuwa Myahudi, kumbe Yesu alikuwa nani?
Islamu.
Na we kama unampenda Yesu inabidi uwe nani?
Islamu.
Lakini kama unamchukia Yesu itabidi usiwe nani?
Hapo sijaelewa.
Yaani kama wewe unampenda Yesu itabidi uwe kama Yesu, uingie wapi?
Uingie sinagogi.
Sasa Yesu akikupa zawadi utachukua zawadi ama utakataa?
Zawadi nayo huwezi kataa.
Haya, zawadi ya Yesu kwanza, Yesu mtu mzuri, 3:11 Luka. Hawezi kukataa zawadi ya Yesu. Yesu mtu hata kuna wale wanaimba wakisema Yesu yu mwema, Yesu Yesu yu mwema, Yesu yu mwema, yu mwema kwangu.
Hawezi kataa zawadi ya Yesu. Yesu ni Bwana uzima wa milele.
Haleluya. Ora baba shika rabashindara. Baskili bila keria. Haleluya. Fundi wa pikipiki. Sasa teremka.
Sasa nasema Luka 3:11 anasema akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye nayo.
Ndio. Inasemaje? Akajibu akawaambia, ndiyo, mpe. Ndugu yangu, Yesu anasema yule mwenye kanzu mbili na ampe yule hana nini?
Kanzu.
Hana kanzu. Kati ya mimi na wewe nani ana kanzu?
Si ni wewe?
Aha. Kwa hivyo Yesu ananiamuru mimi nikupe yule hauna, yule hana, kweli? Kweli si kweli?
Kweli?
Na wewe hauna, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo mimi nijitolee kanzu yangu moja nikupe, uvae kanzu na mimi nivae kanzu. Tuanze kutembea hapa Narok Town pale, kuanzia pale juu tukipanda chini kule mpaka kule. Watu watakapotuona watasema jamani, wale ni watu wa dini gani wale?
Ni Waislamu.
Ala, na wewe umekubali utachukua zawadi ya Yesu, kweli si kweli?
Zawadi ya Yesu nitaichukua, lakini mzee wangu sasa tumekuambia umenikuta off guard.
Sasa ndio, nataka uende nayo hiyo kanzu, uende nao. Sawa eh?
Hamna shida.
Nataka uende na kanzu, hiyo kanzu iko wapi shehe? Kwa hiyo baga maana wapi? Sasa atavaa kanzu, atavaa kanzu na nini? Atavaa kanzu peke yake? 16:4 Walawi, atavaa kanzu na vitu kama hivi eh?
Walawi 16:4 Walawi.
Ndio. Sawa. Inasemaje?
Ni vizuri pia anaangalia maandiko. Safi. Walawi 16:4 nasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
16:4. Ndio. Kumbe ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, yani kitani, kanzu ya kitambaa kama hii. Endelea.
atakuwa na zile suruale za kitani mwilini mwake,
Ndio. Yaani utavalia na suruali ya kitani, yani panjabi ndani pale, suruali ya kitani mwilini mwake. Teremka.
atafungwa ule mshipi wa kitani,
Atafungwa ule mshipi wa kitani.
naye atavaa kofia.
Mpe. Na wewe utavaa nini? Kanzu na nini?
Kofia.
Unaona mimi niko na nini?
Kofia na kanzu.
Na nini? Kumbe kitabu inasema uvae nini na nini?
Kanzu na kofia.
Mpatie malize hayo.
Naendelea kusema
Ndio. Ndio.
hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Matakatifu. Mpe kipaza sauti. Kumbe haya ndio mavazi gani ndugu yangu?
Matakatifu.
Kumbe wewe leo unatakana uende nyumbani umevaa nini?
Ndio nimekueleza, nimekupa heshima na nimekusikiza.
Asante sana, nimefurahia ndugu yangu.
Utafika.
Jambo, salamu alaikum. Naona kama ni aptini, kama ndugu yangu wewe mwenye bike. Usiende ndugu yangu, zawadi yako nao iko. Wewe umepata kanzu na wewe upate kofia bana. Unaona eh? Asante sana. Kwa hivyo ndugu yangu, umeona mzee wangu?
Naona.
Sasa wewe unasema unakwenda nyumbani, si ni kweli eh?
Kweli.
Na mimi tunaambiwa usilazimishe, yani usilazimishane katika swala la dini.
Ni kweli.
Ukweli uko wazi kabisa. Sawa ndugu yangu?
Kweli kabisa.
Kwa hivyo mimi nimekueleza kwa uchache wa elimu ambayo kwamba Mungu amenipa ya kwamba unatakana uingie katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, ambayo sinagogi tumepata ni nini? Cameraman. Ambayo kwamba sinagogi ni nini?
Sinagogi tumepata ni msikiti.
Ni msikiti. Kwa hivyo kuanzia sasa kanzu yako utakwenda nayo wapi?
Kuanzia sasa ndio nimekueleza kwa ule muda nimekupa kwa heshima, sasa nitajipanga juu.
Yeah. Ujipange, jipange, jipange bana. Wewe karibu sana, ujisikie nyumbani. Na kwa maana sisi Waislamu hatubagui. Wewe yani roho imekuvutia, roho imetuvutia na umesimama kwa muda wako mchache, basi lazima nishukuru kwa kusema shukrani. Kijana, kijana vipi?
Asante pia.
Uko peke yako mko wawili? Msalimie kama na salamu tu. Kwani sisi ndugu yangu ulisema unaitwa nani?
Naitwa Njoroge.
Sasa fanya hivi Njoroge.
Ndio.
Nadhani tumekuja hapa lengo ni kuelimishana, kufundishana sio kushindana.
Ndio. Kabisa.
Na kama ni kushindana, mimi ushindi nakupa wewe, wewe subiri, mzee akizungumza kijana unatulia. Ushindi nakupa wewe, mimi nitakuwa namba mbili. Kwa maana nimekusikia wewe na kijana mnapokwenda, wewe kidogo unataka kuweka mambo kwamba si sawa. Alikupa andiko katika Biblia ukakataa.
Andiko gani hilo?
Subiri. Alikupa andiko katika Biblia ukakataa, ukasema unataka Qur'ani. Unaona, alikupa andiko katika Qur'ani ukasema hutaki Qur'ani, unataka Biblia. Sasa amekupa andiko katika Biblia tena hutaki Biblia, unataka Qur'ani. Sasa lazima kidogo uwe na msimamo. Wewe dini yako dini gani?
Mimi ni Myahudi.
Wewe Myahudi.
Ndio.
Asante. Kwa hivyo wewe si Mkristo.
Mimi si Mkristo.
Wewe si Mkristo.
Ndio.
Asante sana. Nipe andiko katika Biblia ama katika Qur'ani. Sawa eh? Uyahudi ni dini.
Kwanza nikuulize hivi, dini ndio nini?
Jibu kwanza. Jibu kwanza, sijakuuliza dini ni nini. Mwalimu amekuuliza hapa swali rahisi sana. Unaona bana eh? Alikuuliza nini maana Uislamu? Ulijibu?
Uislamu ni dini iliyoanzishwa na Muhammad.
Nini maana yake? Ndio alikuuliza mwalimu.
Mtuambie nyinyi ndio Waislamu.
Basi mpe nikuoneshe nini maana ya Uislamu. Unajua unapoulizwa nyanya, jibu kitunguu. Sawa sawa eh? Nenda kwenye Qur'ani sura ya pili aya 130. 130
230.
Ndiyo.
230 mwalimu.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, teremka.
Haya, hiyo ni 130. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio nimesema 230 ndio nimetaja.
Sasa tunasema na ni nani atajitenga na mila ya baba yenu Ibrahimu akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Ndio. Ndio. Teremka. Maliza.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Ndio. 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 Teremka.
Kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena
Ndio. Alipomwambia mpe. Neno Islam, neno la Kiarabu, Kiswahili maana yake unyenyekevu. Kwa hivyo nikisema huyu ni mnyenyekevu, kwa lugha ya Kiarabu huyu ni Muislamu. Kwa hivyo neno Islam tafsiri yake ni unyenyekevu. Kwa hivyo Ibrahimu anaambiwa ama anaambia wanawe pamoja na Yakobo, fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife nyinyi wanangu ila mmekuwa wanyenyekevu. Kwa hivyo neno Uislamu ni unyenyekevu. Ushanipata eh? Kwa hivyo Biblia tunayosoma hapo si Biblia ya Kiarabu, ni Biblia ya Kiswahili. Sasa swala la msingi, huyu Yesu ambaye kwamba wewe unamfuata alikuwa dini gani? Saidie wewe, Yesu unayemfuata alikuwa dini gani?
Yesu kwa mujibu wa vitabu alikuwa Mkristo.
Alikuwa na wewe umesema wewe si Mkristo, wewe ni nani?
Mimi ni Myahudi natetea Wakristo hapa.
Tulia. Mpe maiki huyo.
Naongea kweli wangu. Ndio.
Mpe maiki. Nilikwambia unakuja mwenyewe. Baba, Zakaria 9:9.
Zakaria 9:9. Zakaria
Yaani wewe unaacha nyumba yako kibomoka, unakwenda kutengeneza ya jirani.
amekimbilia mbio, nasema Yesu ni Mkristo,
Wewe tulia, tulia sasa, tulia, wewe tulia tu.
yeye ni Myahudi.
Wewe tulia, subiri. Subiri.
Kwa hivyo huyu hamfuati Yesu, ni Myahudi.
Unaona unakutana na walimu bwana.
Sasa nasema Zakaria 9:9
Oh. Ndio.
inasema, furahi sana sana, furahi sana ewe binti Sayuni, piga kelele ewe binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye anao wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda.
Furahi sana e binti Sayuni. Ndio. Teremka. Ndio. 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 Mpe. Nani huyo aliyepanda punda?
Hata sijasikia. Arudie.
Wewe katika maisha ya Yesu, Yesu aliwahi kupanda punda? Patie mic.
Naam, alipanda.
Kumbe hapa, kumbe ile andiko ambalo kwamba linamlenga nani aliyepanda punda?
Yesu
Naye ni nani? Rudia hapo sikie.
Inasema, furahi ewe binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja, ni mwenye haki,
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
ni mwenye haki, naye anao wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda.
Ndio. Ndio. Mpe. Huyo mnyenyekevu amepanda nini?
amepanda punda.
Na aliyepanda punda amesema ni nani?
Ni Yesu.
Kumbe Yesu ni mnyenyekevu.
Ni mnyenyekevu.
Kwa Kiarabu,
Sasa hiyo ni tafsiri ya Kiarabu.
Kiswahili hiyo.
Ndio hivyo. Wewe unajua sasa triki unayoitumia ni kunionyesha kwanza unyenyekevu ni Uislamu.
Si ndio?
Wakristo si wanyenyekevu.
Nani?
Sasa tumuulize Yesu. Wewe Yesu ulikuwa wa dini gani?
Sawa sawa. Twende kazi, twende.
Sivyo? Tuende kazi. Nipe Mathayo 3:19.
Asante.
Ndio.
Unakuja vizuri.
Mathayo mtozo ushuru.
Yaani wewe
Yaani Yesu ni anasema ni Mkristo, yeye mwenyewe ni Myahudi. Kwa hivyo huyu na Yesu hawaambatani.
huyu na Yesu pambo la moto. Kwanza Wayahudi ndio wataka kumuua Yesu. Kwa hivyo kunawezekana wewe ndio adui wa Yesu mmoja.
Safi. Mathayo 3.
19.
Mathayo 3:19 kwa wale wenye kuandika. Nasema Mathayo 3 mstari wake ni wa 19. Mathayo haifiki
Anataka 16 ama?
anataka 16 si 19.
4.
Haya, amegeuka.
Kopio kitabu hiyo.
Oh. Baba, mimi nilikwambia utachanganyikiwa tu. Wewe sio na wasiwasi.
Mimi siwezi changanyikiwa.
Sasa toa andiko basi.
Nitoe andiko. Haya, tuendelee. Ufunuo 22 mstari wake 16.
Oh, sio Mathayo eh?
Ndio.
Mathayo imeishia na 3:17.
Hakuna shida baba.
Kwa hivyo amechanganyikiwa kwa sababu yeye amemkana Yesu mbele ya amesema Yesu ni Mkristo, ni Myahudi, kwa hivyo haambatani.
Amemkana mbele za watu.
Haya, Ufunuo
22:16.
Haya.
22:19, 16.
16. Yaani wewe umekuja vizuri na mimi napenda watu kama nyinyi, watu ambao kwamba kidogo wana Roho Mtakatifu.
Haya, safi. 22:16 nasema mimi Yesu nimetuma malaika zangu, malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa.
Ndio. Wapi? Ndio. Ndio. Mpe maiki.
Yesu ameshuhudia mambo hayo na anatuma malaika zake wapi? Kanisani. Nani wanakuwa katika kanisa?
Kanisa gani hiyo?
Makanisa.
Oh, katika
Makanisa ama kanisa.
nini maana ya kanisa?
Kanisa 18:20 inatuambia kwamba palipo wawili ama watatu kwa neno langu na mimi niko hapo.
Haya.
Kwa hivyo palipo watu wawili ama watatu na neno la Kristo, hilo ndilo kanisa. Kanisa sio jengo.
Oh, very good.
Ya.
Ubarikiwe. Kwa hivyo kanisa, subiri.
Sasa Yesu anatuma malaika zake katika kanisa, mbali si katika msikiti.
Hebu subiri. Msikiti ni jengo, si jengo?
Ni jengo,
Na kanisa sio nini?
sio jengo.
Very good. Kwa hivyo Yesu anatuma malaika zake katika kusanyiko la nini?
Yes. Lake
Kusanyiko la watu kweli? Ambalo kusanyiko la watu ndio nini?
ndio kanisa, sio jengo.
Sio nini? Asante sana, mpe huyo.
Naam.
Hiyo kanisa jengo linatakana liwe wapi? 15:21 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Hiyo kanisa inatakana iwe wapi? Hiyo kusanyiko la watu linafaa kuwa wapi?
Kwa hivyo anasema hapa tuko kanisani, hapa tuko church.
Hapa tuko kanisani. Anasema hivyo.
Matendo 15 aya yake ni 21.
Teremka.
Safi. Matendo 15:21 kwa wale wenye kuandika.
Inasemaje my brother? Bado dakika 5 tufunge nani? Unajua leo namfoki na ngae.
Safi, nasema Matendo 5:21 kwa wale wenye kuandika. Nasema kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, kusoma kila Sabato katika masinagogi.
Ndio. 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 Katika endelea.
Naendelea kusema basi ikawapendeza mitume
Ndio. Kwanza kabisa ikawapendeza mitume na wazee mpe.
na wazee na kanisa lote.
Kumbe maneno ya Musa yalizungumzwa katika nyumba yenye itwaje?
Hiyo haya ni sawa.
Asija kuuliza aya. Hebu ngoja kidogo ndugu yangu.
Nataka nifafanue. Amesema Musa anao watu wake na mambo yake ambao husomwa kila Sabato.
Fafanua.
Umeruka hapo kwanza.
Sijaruka popote.
Anzia hapo. Hayo maneno husomwa kila Sabato katika sinagogi.
Katika nini? Aha, ikapendeza kina nani?
Wazee wote.
Na kina nani?
Wengine nani? Mitume na wazee na kanisa lote.
Na nani? Kumbe kanisa pamoja na wazee walikuwa ndani ya nini?
Sinagogi.
Ikawapendeza kweli si kweli?
Kweli.
Asante sana.
Ndio.
Asante. Nini maana sinagogi?
Sinagogi ni jengo, mimi nitasema ni jengo.
Wewe na Biblia nani kweli?
Biblia
Ukurasa 1229, Biblia ni King James Version, vitabu Biblia ni vitabu 60 na ngapi? 66. Unaiamini sana hiyo. Soma hapo.
kabisa
Soma mwenyewe.
inasema hivi katika maelezo: sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Ala, kumbe sinagogi ni msikiti wa watu gani?
Wa Wayahudi,
Kumbe katika msikiti kapendeza kina nani?
si watu wote,
Kumbe pia kanisa iko ndani ya nini?
sikatai, lakini
Katika nini brother? Hebu brother unaitwaje?
katika kanisa
Ngoja nimsalimie huyu. Huyu amenielewa sana. Kumbe ndugu yangu hujambo? Jambo sana.
ako miti ako sawa kabisa
Tulia, tulia, tulia. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
O Musa, Muislamu.
Hapana.
Sasa kumbe hayo maneno ya Mungu yalipendeza wazee na kanisa lote, ambalo kanisa pamoja na wazee walikuwa ndani ya nini?
Sinagogi
Ambayo sinagogi ni nini?
ni kanisa tu la wale wa Kristo,
Sasa hebu rudia maana sinagogi, msomee hapo.
kabisa.
Angoja kidogo, acha asome alafu narudi.
Naomba hivi, ni sawa, ni sawa.
Acha asome tu. Mpe. Ama soma sinagogi.
Anasema hivi, sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Tulia. Kumbe sinagogi nini Musa?
msikiti wa Wayahudi.
Ala, na mtu atakapoingia katika msikiti utakuwa mtu wa dini gani?
Ni hiyo tu Muislamu,
Myahudi
Muislamu. Asante. Kumbe Wayahudi, yani Wayahudi pamoja na wazee pamoja na kanisa lote ilikuwa
Wayahudi,
ndani ya sinagogi, ndani ya ambayo sinagogi ni nini?
sinagogi, Wayahudi,
Msikiti. Sinagogi nini?
msikitini,
Na msikiti unaingia watu wa dini gani?
Waislamu,
Kumbe ili wewe upate umpate Yesu inabidi uingie kwa msikiti uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Kuanzia sasa hivi.
Uko tayari? Mkaribisha huyo huko.
Mashallah, takbir.
Anasema ya kwamba kwa hivyo ndugu yangu, tutakuomba radhi kidogo.
ndio
Mambo yako ni mazuri na una mambo mengi ambayo kwamba ungekuja mapema ingekuwa ni heri zaidi.
shughuli ya kazi tu ndio inanibana.
Usijali, iko asol kwa asol sio?
Na mimi niliomba wakati mwafaka mtengeneze mdaharo, unipe lisa langu moja nifunze, wewe lako. Msiache, muache kutafuta Wakristo ambao hawajui maandiko, mnawabana hapa.
Anaishi umebanwa na unajua maandiko.
Mimi nayajua, lakini hamnipi muda. Mwache kutafuta Wakristo mnawabana na aya huku na huku.
Haya, asante. Haya.
Tafadhali mbele ya mkutano huu mtengeneze siku, mkuje na Qur'ani hapa, Biblia hapa, ijisimamie tuone ni dini ya nani itakayosimama na ni gani ya ukweli, kuliko mnatafuta mtu ambaye hajui maandiko, mnamsomea aya ambazo zinamsonga.
Haya. Hakuna shida. Asante, kaa chini tu. Keti chini basi. Keti chini.
Mtajitolea, mnipe date hapa hapa.
Keti chini. Haya, keti chini. Keti chini. Sasa ndugu yangu, mambo yako mazuri.
Ndio. Aha.
Ulitoa ahadi jana utakuja mapema, kweli si kweli?
Kweli
Umekuja saa ngapi?
nimechelewa kwa ajili ya kazi.
Kwa ajili ya kazi.
Ndio.
Kati ya mimi na kati ya sisi na wewe nani alikuwa mapema hapa?
Sijui mlifika saa ni nyinyi mlifika mbele yangu.
Ni sisi.
Ndio, ndio.
Asante. Kwa hivyo aliyekuwa mwongo aliahidi atakuja mapema na hakuja mapema ni nani?
Mimi sikuongopa.
Nani aliahidi atakuja mapema?
Unajua mwanadamu hupanga lakini Mungu hukamilisha.
Tuje. Ala, asante. Mpe sasa huyo. Mpe huyo. Asante, karibu sana. Tungekuwa na muda, tungekuwa na siku nyingi, tungezidi kujadiliana. Huenda pengine kesho tukakosa kuwa hapa tukawa sehemu nyingine, haijulikani. Lakini leo ndio pengine itakuwa tamati yetu ya mkutano ama muhadhara. Kwa hivyo niwe radhi kidogo ndugu yangu, hapa tulikuwa tushindani, tunaelimishana. Unaona bana? Na Injili au maneno ya Mungu yalikuja kwa watu wote, si kwa wasomi tu peke yake. Ati mimi na wewe kwa maana ni msomi, tujadiliane. Wakristo wale wengine ambao kwamba hawajasoma wasipate neno. Unaona? Ndio Yesu anasema sikuja kwenye haki bali kwenye dhambi. Unaona? Kwa hivyo pia vile vile wenye dhambi wanafaa wapate neno, kweli si kweli? Asante, ubarikiwe sana. Kwa hivyo nakupatia nafasi tu kama unaweza kufunga kwa ombi japo kwa ufupi tu. Hawezi. Kwa hivyo inshallah Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ee Mwenyezi Mungu, tukushukuru jioni ya leo kwa kutupa fursa hii tangu tulipoanza mpaka tamati ya hadhara hii. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa fadhila zako za milele. Tunakuomba amani katika mji wetu huu wa Narok, tunakuomba amani katika jamhuri yetu ya Kenya na amani katika ulimwengu mzima. Tunakushukuru ewe Mwenyezi Mungu na wote walioshirikiana na sisi katika njia moja au nyingine. Ndugu yetu aliyetupa umeme, bariki biashara yake, mbariki naye pia vile vile, na wote ambao kwamba tumeshirikiana pia wabariki, wape upeo wa kuweza kufahamu neno lililo sawa baina neno lililo sawa la Mungu. Kwa hivyo na wote ambao kwamba wamesikia neno hili lipate kuwa chakula ya mioyo yao leo hata milele. Amina. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni kwa wale waliotusikiza. Mungu awabariki.
Toa hizi mbeti hapo, toa hizi mbeti hapo ndani.